Baada ya sekeseke zima la Masanja na katibu wake na mke wake kuendelea mjini, kumbe Masanja hakuwepo nchini Tanzania, alikuwepo nchini Marekani. Lakini tarehe 5 Oktoba Masanja aliweza kupokelewa na mke wake, na Masanja baada ya kupokelewa na mke wake aliweza kuposti picha katika mtandao wa kijamii na akaambatanisha na maneno yafuatayo: namshukuru Mungu nimefika nyumbani salama, nimepokelewa na pisi yangu ya Kisukuma. Afu akamalizia kwa kusema kwamba tunaendelea na mfungo wa siku 5, kesho ni siku ya pili, tukutane Free Church. Yani alikuwa anamaanisha kwamba watu wa kanisani kwake waendelee na swala la mfungo, lakini Masanja ameonyesha kuwa ni mtu ambaye ili swala alijamgusa kabisa kabisa. Lakini kuna posti nyingine tena, Masanja Mkandamizaji aliposti, ninapitia kipindi kigumu sana, naweza kujitoa uhai, tafadhali mniombee. Ambayo hiyo post aliposti Oktoba 4, 2022 aliposti. Tuzidi kumwombea mtumishi wa Mungu huyo Masanja Mkandamizaji. Na mwisho nitakupa klipu inayomuonyesha Masanja akiwa anapokelewa na mke wake airport. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya subscribe button hapo chini. Pia usisahau kuendelea kufuatilia Mbaganewsline TV. Pia bonyeza alama ya comment hapo chini.
Mwamba.